Habari watazamaji wa Miwago Tz. Leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 ni siku ya sherehe ya kuuaga mwaka 2022 na kuukaribisha mwaka 2023. Kumefanyika tukio la usafi katika eneo la Tegeta Kibaoni ambalo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe akiambatana na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewataka wananchi katika mtaa huo kuyafanya mambo mbalimbali ikiwemo kufanya usafi wa mara moja kwa mwezi. Pia amewataka wafanyabiashara wadogo wadogo kubaki katika sehemu walizopangiwa. Mkuu wa wilaya pia amewapongeza bodaboda kwa kuvaa reflector safi na salama. Amewataka bodaboda kujifahamu wapo wangapi na kama wamejaa basi waende sehemu nyingine. Pia mkuu wa wilaya ameambatana na katibu tawala Stella Msofe. Mheshimiwa Stella Msofe amewataka wananchi wafanye zoezi la usafi na hilo zoezi la usafi liwe ni sehemu ya utamaduni wao, maana usafi ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Hivyo ametoa kauli mbiu ambayo inasema usafi utamaduni wangu. Pia katika tukio hilo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi eneo hilo Mheshimiwa Marekani ametoa shukrani kwa mgeni rasmi pamoja na watu wote katika zoezi hilo la usafi. Amewashukuru viongozi wote. Pia amemshukuru mkuu wa wilaya kwa kuwa sambamba na mtaa wake hususani katika hali mbalimbali kama vile uhaba wa maji, pia changamoto katika barabara ya Wazo. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama huyo ameomba salamu zake afikishiwe kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kumtakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Endelea kuangalia Miwago Tz. Pia usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kujionea matukio mbalimbali ndani ya mtaa wa Nyakasangwe, Madale na kata ya Wazo kwa ujumla. Asante, endelea kuwa nami.
Bodaboda kwa kushiriki kwenye usafi, kumuunga mkono mtendaji wa kata, kumuunga mkono mkurugenzi wetu wa wilaya, kumuunga mkono katibu tawala na mkuu wa na mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais. Bodaboda, asanteni sana. Bodaboda oye! Sasa kuna ujumbe mmoja ambao na Daska nikumbusha hapa. Kwanza mmependeza, mmepata reflector mpya, hongereni sana. Pige makofi. Sasa tunataka kwanza mfumo ambao umeuanzisha, nasikia mmejisajili tayari, si ndio? Naomba mjifahamu kwamba kwenye kijiwe chetu kwa watu kadhaa, na ili mtu kuingia kwenye kijiwe lazima ajulikane ni nani, na pakijaa paonekane pamejaa, hakuna kitu ambacho hakijai, ili tusiwe kwa pamejaa hata tutashinda kupita, si ndio? Kwa hiyo julikane kabisa mtaji wa kata, maana kijiwe hiki watu wafanya nini, wametosha. Kijiwe fulani bado, na wakiingia waingie kwa utaratibu na wajisajili kama mlifanya Tegeta hapa leo. Hongereni sana. Sasa mna reflector mpya, mmependeza kweli, lakini tunaomba haya, naongea kwa niaba ya Dasi, maana nimepokea kwa Dasi haya. Tunaomba usafi ambao mko nao leo, kama mnasafisha mazingira, pia na reflector ambao mnazifua. Kufua oye! Wazo oye! Ili ule usafi ambao umeanza nao leo muendelee kuwa nao. Mmependeza kweli kweli. Hata wateja wakija wanasema ehe, hii ndio Kinondoni. Naomba muiwakishe Kinondoni ionekane ni wilaya ambayo imejipanga Tanzania nzima, kwamba hata bodaboda Kinondoni sio wa kawaida, ni bodaboda international. Wanabeba mpaka watu kutoka nje ya nchi, ndugu zangu, si ndio? Kwa sasa mtu muwe mabalozi wetu wema kwa usafi, uadilifu na ukweli na kila kitu. Kwa hiyo tumeomba kuanzia leo, Mheshimiwa Mwenyekiti na mtendaji wa kata na mtaa, tunawajua watu wetu. Mzee anasema watu wake hao hawana shida, hawana shida oye, watafua oye.
Watu wangu hawana shida.
Na mimi na katibu tawala tutaona tabu kufanya bodaboda. Takuja zangu na kepu yangu moja matata hapa, na mimi naambia oya, na pala zangu pale polisi pale Wazo au ani bebe nione Nyakasangwe pale, nione bibi ananukia vizuri au ndio mambo yale yanaanza kutoka. Lakini tunaamini kwamba utaratibu utaendelea huu. Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote, pia utaratibu wa kukutana kila Jumamosi mwisho wa mwezi Ni utaratibu wa kawaida kwa ajili ya safisha Pendeza Dar es Salaam. Yaani kikubwa pia tusisahau na sisi kila Jumamosi ya kawaida za kila Jumamosi. Safisha ofisi yako. Umefika ofisini kwako pale pasafisha, pale pasafi, endelea na kazi zako. Sawa ndugu zangu. Na wale watu wanakwenda kinyume na utaratibu wa mazingira, nyinyi muwe watu wa kwanza kuwaambia maafisa ustawi wetu wa jamii wako hapa. Wale maafisa usafi si wapo kwenye kata hapa. Kwanza wako hapa sasa hivi hapo wapo.
Nani mmoja mmoja yuko likizo, mmoja mgonjwa, lakini
Wataalamu hapo. Haya basi, mwe watoto taarifa mtendaji wa kata ili tuhakikishe kwamba maeneo yote yanakuwa ni masafi.
yuko likizo, yuko.
Daladala kama hizi zinapita hapo, wanaotupa tupa nini? Chupa zile. Bodaboda muangalie, maana sisi ndio sisi wenyewe jamani. Nyinyi wateja wenu, lakini mkiongea watalalamika, si ndio? Nyinyi mnachukua namba mnamwambia mtendaji wa kata au wa mtaa. Bana badala fulani jamaa wateja na watu uchafu wakipita hapa. Tumesema kila boda nani daladala zetu zote ziwe na dustbin ndani. Ila anaweka pale, wakifika sehemu ya mwisho wanatoa, inapelekwa sehemu ambayo inatakiwa, ili kupunguza uchafu katika maeneo yetu ya biashara. Pawe pasafi. Maana Tegeta hii imeshakuwa kama kaeneo kanajitegemea peke yake. Yote hii mpaka kule Bunju. Ni kwamba hapa siku hizi tuna mkoa wa TRA wa Tegeta. Maana kuna biashara nyingi zinafanyika eneo la Tegeta kote mpaka kule Bunju. Kwa hiyo ninyi mjichukulie kwamba ni kasehemu ka biashara kakubwa sana. Hata fedha za kusanya eneo lote la Tegeta TRA huku hivi ni bilioni 100 kwa mwaka mzima, zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo pamekuwa huku ndugu zangu, sio padogo huku. Kwa naomba mtujitahidi tusimamie usafi, twende sawa sawa. Kubwa lingine, kuna yale maeneo tunasema kwamba wafanyabiashara wale wadogo wasikae. Tulishawapanga wasirejee jioni maeneo hayo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Wakae maeneo ambayo tumewapangia. Ili kama kuna changamoto kule, mtendaji wa kata utuambie tunaenda kuzifanyia kazi. Kama dada zifiki kule ziweze kufika daladala, ili mzunguko uongezeke pale. Kama hamna watu wa bodaboda, tutaweka bodaboda wanajipanga wao wenyewe. Wakiwa watu wanajisogeza bodaboda oe. Kwa hiyo tukae sawa sawa, wasirejee maeneo ili kuwe na usalama. Maana maeneo barabarani haya ni hatari sana, kumekuwa na upotezaji wa maisha ya binadamu sana. Hata mtu mmoja akifariki hana mbadala. Tunatafuta hiyo fedha, lakini kwa maeneo hatarishi, bahati mbaya inapotokea ajali, hasara ni kwa watoto, wazazi, shangazi na mjomba nyumbani. Mtu mmoja thamani yake haielezeki. Anaweza akampata ajali mtu mmoja tukaona kawaida, lakini ukweli huwa ni maumivu makubwa, makubwa mno. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba hilo la maeneo ya hatarishi ya biashara tulisimamie hilo. Lakini mwisho bodaboda jamani, spidi, si ndio ndugu zangu? Bodaboda mimi nawakubali na dasi hapa. Lakini tunawapenda sana, naomba tuwakumbushe haya machache. Juzi nimekwenda kumtembelea mwenyekiti wa ALAT ambao ni mwenyekiti wa halmashauri ya Bukoba. Amepata ajali tena ya bodaboda, amekatwa mguu. Amekatwa mguu. Sasa ndugu zangu wa bodaboda, mimi na sina Kinondoni nataka kwamba nyinyi mwe bodaboda ambao ni professional, yani wenye weledi. Ile kuchomekea chomekea tupunguze. Inatupoteza maisha ya watu wetu wa bodaboda ambao ni nguvu kazi. Unajua bodaboda wana nguvu, wana uwezo, ni wabunifu, wajasiri, wana uthubutu. Lakini ule uthubutu wa kuchomekea tu uache. Unapoteza maisha yeye kwa kweli. Yaani unakuta anapoteza yeye na abiria wake. Kwa nalizungumza hili si kwa kwamba tunawatetea tu abiria peke yake, mpaka madereva wangu wa bodaboda, madereva wa dasi wa bodaboda, madereva wa mkurugenzi wa bodaboda, madereva wa meya wa bodaboda, madereva wa wananchi wetu wa bodaboda. Lengo ni kwamba kwa kanafasi ka uhai ambao Mungu ametupa basi tukatumie vizuri. Na mimi naomba kwa sababu tayari tumeshaanza kuteza makundi yetu ya bodaboda haya, ndugu yangu, mzee wangu, hii elimu tuendelee kuitoa kwamba haraka haraka haina baraka. Tunapoteza maisha sana. 70% tumekwenda pale Moi wa majeruhi wameyapata kwa bodaboda. Na madereva bodaboda wapo, nyinyi mnajua. Si ndio jamani? Basi tujitahidi sana sana kujali uhai wetu na waabiria wa kwetu. Sasa kama sijamaliza, nimkaribishe katibu tawala Stella Msofe ambaye anawakilisha kina dada na kina mama. Akina mama oye! Na ndio wanaongoza nchi jamani, uongo jamani? Wazee wenzangu msikasirike. Akina mama vigelegele, akina baba unguruma. Sasa nawakilisha akina mama. Naomba nimkaribishe katibu tawala Stella Msofe naye atoe yake machache kwa ajili ya siku ya leo ya pekee kabisa kwa ajili ya watu wa Wazo wajitoa kwa ajili ya usafi. Karibu sana Stella.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wazo safi. Safi. Wazo oye. Oye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niungane na wewe kuwashukuru viongozi ambao wameweza kuwakusanya bodaboda hawa, lakini kuwafanya leo wawe jinsi walivyo.
Wangeweza kuwa bodaboda tu ambao wanachukuliwa kama bodaboda wengine, lakini bodaboda hawa wameamua kusimamiwa na wamekuwa bodaboda wa tofauti. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeongea mengi na mimi nisisitize hapo ambako kote umeongea, sitaki kuongeza wala kupunguza, lakini niwasisitize tu kwamba swala zima la usafi liwe sehemu ya utamaduni wetu. Nikisema usafi mtaitikia utamaduni wangu, sawa? Utamaduni wangu, yani wewe mwenyewe, sio wetu. Ukisema wetu unaweza ukaona ni jukumu la fulani, lakini wangu. Usafi,
Utamaduni wangu.
usafi, Basi leo tuondoke na hiyo.
Utamaduni wangu.
Asante.
Asante, makofi. Asante sana katibu tawala Stella Msofe kwa niaba ya viongozi wengine wilaya ya Kinondoni, mkurugenzi na mstahiki meya na wengine wote wilaya yetu. Tumewakilisha leo hapa. Hatuwezi kuondoka bila kwa ilani yao wenye ilani yao ambao ni viongozi wa chama. Mimi nimefika hapa asubuhi nikasikia sauti moja nzito inaniambia, "Oya DC." Kuangalia na mwenyekiti hapa Marekani. Nadhani ndio kiongozi tunaye kiongozi wetu mkubwa, si ndio? Naomba basi mwenyekiti walau kwa neno la shukrani, na mimi nikienda kumshukuru kwa ushirikiano wake mkubwa. Karibu sana mwenyekiti.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Wazo, kama mwenyekiti wa CCM Marekani, nichukue nafasi hii kukushukuru mkuu wa wilaya ya Kinondoni na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwa kuja kututembelea na kushiriki nasi katika zoezi la usafi katika eneo letu. Tunajua mna majukumu mengi, wilaya ya Kinondoni ni kubwa, lakini kwa mapenzi ya dhati mmeamua kutuchagua sisi na kuja kututembelea. Hii ni faraja kubwa kwetu, tuwapigie makofi viongozi. Baada ya hapo, ni washukuru viongozi wa ofisi ya serikali ya mtaa ya Wazo inayoongozwa na afisa mtendaji wetu na kwa niaba ya mwenyekiti Neema Miembe na wajumbe wa serikali ya mtaa kwa kufanya kazi nzuri ya kuratibu zoezi pamoja na kamati ya afya inayoongozwa na mzee Kazembe kwa kutusaidia kuhamasisha wananchi zoezi hili asubuhi. Lakini pia nimshukuru afisa mtendaji wa kata ya Wazo Bwana White kwa kuja na crew yake ya afisa afya wa kata kwa kuweza kushirikiana nasi na kuweza kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa safi. Nimshukuru afisa mazingira wa manispaa kwa kuweza kutoka ofisini kuweza kuungana nasi, lakini pia tutambue uwepo wa mkandarasi wetu Bwana Lema ambaye truck hiyo hapo inaonyesha yuko on time. Kwa hiyo naye tunakushukuru Bwana Lema kwa kuendelea kushiriki shughuli za usafi. Chama cha Mapinduzi ndiyo kinachoratibu shughuli zote za watendaji, hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru wale wote ambao wanafanya kazi ya kumaintain hali ya usafi katika mji wetu. Lakini pia tuwashukuru bodaboda wa Tegeta Kibaoni kwa kupata reflector, kushiriki swala la usafi asubuhi. Wametuneemesha mbele ya mkurugenzi, mbele ya mteule wa rais, mkuu wa wilaya. Lakini tunachowaomba kikubwa zaidi ni kushiriki ulinzi shirikishi, kwa sababu kuna wezi wanakuja katika vituo vyenu, lakini pia kuna abiria wanaibiwa. Hatujapokea hizo kesi. Kwa hiyo tunaomba hili nalo, mtakapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yenu muweze kuhakikisha kwamba mnajaribu kufanya nini kuweza kulidhibiti swala la ulinzi shirikishi. Mwisho itoshe kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, katibu tawala, sorry. Yeah. Tunawaomba msituchoke watu wa Wazo, tunapenda mje kwetu. Siku nyingine tutaandaa hata chai. Baada ya hapa tunapata same chai. Unajua shida ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa ulinzi na usalama ametoka, mamake anaumwa yuko Mwanza, Medad Mashauri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tulikubaliana naye, akasema mwenyekiti, naomba uniwakilishe, lakini next time ni kwamba mkuu wa wilaya na kiongozi hapa lazima tuandae utaratibu, kwa sababu tunajua umetusaidia masuala ya Chasimba, tunajua hatua unazochukua dhidi ya barabara ya Wazo, tunajua hatua ulizochukua kuhusiana na kuwaombea wananchi maji kipindi cha ukame dhidi ya Twiga Simenti, tunajua. Lakini pia bado umekuwa ukija katika vikao mbalimbali vya mtaa wa Wazo, lakini pia tunajua ni kiongozi wa CCM katika vikao vya wilaya, vingine hatuwezi tukasema, na itoshe kukushukuru katika hilo pia. Kwa hiyo kidumu Chama cha Mapinduzi. Tupelekee salamu zetu kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mwenyekiti wa CCM tawi la Wazo Bwana Marekani na timu yake yote wanakusalimu na wanakutakia heri ya mwaka mpya. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Marekani oye!
Oye!
Waziri wa serikali ya mtaa oye!
Oye!
Wazo oye!
Oye!
Nalema
Haya, asante sana.
Habari ndugu wananchi, kwa jina naitwa Daniel Emmanuel, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana tawi la Wazo. Tunashukuru kwa siku ya leo, siku ya tarehe 31 leo Jumamosi, ni siku ya usafi hapa mtaa wa Wazo, na tumepata ugeni mkubwa kutoka wilaya DC, Mheshimiwa Godwin Gondwe na katibu tawala. Kwa hiyo tuko hapa na viongozi wa kata, viongozi wa chama na viongozi wa serikali ya mtaa tukishirikiana kufanya usafi pamoja na bodaboda. Kwa hiyo tunashukuru usafi umeenda salama vizuri, na huu usafi ni kila mwezi. Kwa hiyo nihamasishe vijana na wananchi tujitokeze kila mwezi, tumuunge mkono mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya kufanya usafi na mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mazingira yako salama. Tunashukuru na nawatakia heri ya mwaka mpya. Asante.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube